Bitaqwa Allah subhanahu faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, kipenzi chetu, mwalimu wetu Sayyid al-awwalin wal akhirin alayhi salatu wassalam, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni, lakini ikiwa mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu mwenyewe kumcha Allah. Ndugu zangu katika imani, anwani ya khutba yetu ya leo kwa msaada wake Allah, limadha ana, kwa nini mimi? Limadha ana, kwa nini mimi? Limadha ana faqat, kwa nini mambo haya yanihusu mimi peke yangu? Limadha ana almusab, kwa nini mimi tu ndio haya ambayo yanaonipata mimi? Limadha ana, kwa nini mimi madhulum ndiye ambaye ninayedhulumiwa tu? Kwa nini mimi ndio ninayedhulumiwa? Limadha kullu dhiddi, kwa nini watu wote, jamii nzima iko tofauti na mimi? Limadha ana, kwa nini mimi? Yakrahuni nas, watu wananichukia. Limadha ana la yuhibbuni, kwa nini watu hawanipendi mimi? Ikhwani al-aizza wa ahbabi fillah, sote tunafahamu kwa nini tupo katika maisha haya ya ulimwengu. Tupo hapa mimi na wewe ni kwa sababu tu Allah subhanahu anataka kutujaribu mimi na wewe, na ndio lengo miongoni mwa kuumbwa kwetu mimi na wewe. Limadha ana, kwa nini mimi? Allah subhanahu anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj nabtalihi faj'alnahu samian basira, hakika tumemuumba mwanadamu kutokana na tone la manii lilochanganyikana kati ya mume na mke. Kisha Allah akasema nabtalihi, ili tumpe mtihani. Kwa ufahamu ndugu yangu katika imani, kuumbwa kwako wewe katika maisha ya ulimwengu ni kwa sababu tu Allah subhanahu anataka kupa mtihani kwa hali zote ulizokuwa nazo wewe ndugu yangu. Sawa uwe tajiri uko kwenye mtihani, uwe maskini katika mtihani, uwe una afya uko katika mtihani, ukiwa una maradhi uko katika mtihani. Limadha ana, lakini kwa nini mimi? Jawabu ndugu zangu katika imani, lianna Allah azza wa jal, kwa sababu Allah aliyekuwa ametukuka muumba wetu, idha ahabba abdan ibtala, kwa sababu Allah subhanahu anavyompenda mja wake, anavyompenda mja wake humpa mtihani, humpa mtihani. Kwa ile mitihani ambayo inayokukuta wewe ni kwa sababu ya mapenzi ya Allah juu yako. Shukuru na uwe una subra. Shukuru kwa mitihani hiyo ambayo unayopitia kwa hali zote. Lianna Allah azza wa jalla idha ahabba abdan ibtala, kwa sababu Allah anavyowapenda waja wake anawapa mtihani. Khudhi al-ashya allati tu'limuka ala qalbik, chukua ile mitihani yote ambayo inauhuzunisha moyo wako, ambayo inaupa taabu dhiki moyo wako, ichukue hili na hili na hili, yakusanya yote ala anna hadaya min Allah subhanahu, yaone kama ni zawadi ambayo Allah subhanahu anakupa wewe. Tadhakkar, kumbuka anna Allah azza wa jalla yuhibbuk, kwamba Allah anakupenda. Walihadha yabtalik, kutokana na haya ndio sababu amekuchagua, anakupa kila aina ya mtihani kwa sababu wewe ni kipenzi chake. Liyutahirak min dhunubik, Allah akusafishe kutokana na madhambi ambayo uliokuwa nayo, unayoyajua na usiyoyajua. Wayuqarribuka minhu, Na Allah anataka kusogeza uwe karibu yake. Wewe ndugu yangu katika imani, unapopata mtihani mshukuru Allah na wewe una subra, kwa sababu jambo hilo ndio shani ya mu'min. Jambo hilo amepewa mu'min, hakupewa mtu mwingine yoyote. Rawa al-Imam Muslim min hadithi Suhaib ibn Sinani radiyallahu anhu anna Rasul alayhi salatu wassalam qala ajaba al-amri al-mu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa dhaka li ahadin illa al-mu'min. Ajabu ya jambo la mu'min iliyoje, na jambo hilo hana hasifiki nalo isipokuwa sifa ya mtu aliyekuwa mu'min. In asabatuhu sarra shakara, akipata kila aina ya neema katika maisha yake anamshukuru Allah. Wa in asabatuhu dharra, anapopata mtihani wa kila namna anasubiri, anakuwa na subra, na jambo hilo ndio ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analipenda kwa waja wake. Ndugu yangu katika imani, Allah subhana alivyotuambia waja wake ndani ya Qur'an, wabashiri sabirin, wape bishara njema wale ambao wanapata mitihani wanakuwa wana subra. Wabashiri sabirin, kana ya'lam bi anna as-sabr rihlatun shaqatun tawila. Allah kuwapa bishara njema wale wenye kusubiri, kwa sababu tu Allah anajua kwamba subra ina maumivu makali katika moyo wa mwenye kusubiri, na ni safari iliyokuwa ndefu. Bi an tasbir ala ibtilai au ham la ta'lam mata yufarija, unasubiri kutokana na kila aina ya mtihani, lakini hujui ni wakati gani itakuja faraja, au na mawazo yanakuwa mazito, yanakera katika moyo wako, yanakupa dhiki katika moyo wako, unasubiri lakini hujui ni wakati gani hasa faraja itakuja kwa Allah. Antasbir ala da'awat, kila siku unamwomba Allah usiku na mchana, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, lakini hujui dua zako mataa tustajab, wakati gani ambapo wewe utaitikiwa. Tasbir ala almarad, unakuwa una subra kwa maradhi yaliyokuwa yako katika mwili wako, maradhi ambayo yana maumivu, lakini wewe ndugu yangu katika imani, la ta'lam mata shifa, hujui wakati gani shifa ya Allah itakupata. Tasbir ala rizq, unasubiri kwa sababu maisha yamekuwa magumu, unahangaika kutafuta riziki yako ya halali, lakini hujui mataa tufta abwabu, wakati gani Allah atafungua milango ya kuja kuneemesha wewe. Ndugu yangu katika imani, walihadha qala Allahu azza wa jalla wabasharahum as-sabirin fi dunya qabla al-akhirah. Allah akawapa bishara iliyokuwa nzuri wale wenye kusubiri katika ulimwengu huu kabla ya akhira. Allah akasema wasbir, subiri, fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Subiri kwa yale yote ambayo unakuwa unayo katika moyo wako, mitihani mizito ambayo unaoipitia kwa nyanja zote, subiri. Kwa nini? Fa inna Allaha azza wa jalla, kwa sababu Allah aliyekuwa ametukuka hapotezi ujira wa wale ambao wenye kusubiri. Ndugu yangu katika imani, subra ina maumivu makali, lakini kwa sababu ni ibada, yatakikana mimi na wewe kuegemeza jambo letu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, ona waja wema ambao walikuwa wamepita, walitupa mafunzo ya kuonyesha kwamba dunia hili halina thamani yoyote isipokuwa thamani iliyokuwepo ni mtu kusubiri kutokana na ile mitihani ambayo alikuwa nayo mja. Na sote tunafahamu asabru ala albala fi dunya Yurithu aljanna. Subra katika mitihani ya dunia inaturithisha kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa al-Imam Bukhari wa Muslim min hadithi Ata ibn Abi Rabah an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Anasema Ata ibn Rabah, mwanafunzi mkubwa Ibn Abbas, qala li Ibn Abbas, Ibn Abbas aliniambia mimi, ala urika mraatu min ahli janna, nisikuonyeshe mwanamke katika wanawake wa peponi? Qala Ata, qultu bala, nionyeshe ni mwanamke gani huyu ambaye mwanamke huyu ni miongoni mwa wanawake wa peponi. Qala hadhihi imraatu sauda, huyu mwanamke huyu mwenye rangi nyeusi huyu ambaye anayepita mbele yetu huyu, atat nabiya sallallahu alaihi wasallam, alimwendea bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, akamwambia mtume, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inni usra'un wa inni atakashaf fad'u Allah li, ewe mtume wa Allah, Allah amenipa maradhi makali, mtihani huu ni mzito, maradhi ya kifafa yanavyokuja mimi naanguka, lakini nikianguka atakashaf, maumbile yangu yanakuwa wazi, niombee kwa Allah subhana angalau aniponye kwa maradhi haya nilokuwa nayo, na vile vile mwili wangu uwe wenye kustirika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, in shi'ti sabarti lakal janna, nakupa nafasi kwamba subiri, ukisubiri wewe utapata pepo. Wa in shi'ti da'awtu Allah an yuafiki, lakini ukitaka nitakuombea kwa Allah akuponye kwa maradhi hayo. Angalia maradhi aliyokuwa nayo ni makubwa na mazito. Kifafa sote tunafahamu, anaweza mtu akatembea barabarani ghafla akaanguka kwa wakati huo. Iweje kwa mwanamke ambaye anaanguka katikati ya halaiki ya watu, maumbile yake yanafichuka? Lakini alivyoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam achague kati ya hayo mambo mawili, jisikia jibu la mwanamke wa peponi aliyetembea katika ardhi, masahaba wanamuona yule mwanamke ni wa peponi. Asema, ya Rasulullah, asbir, nasubiri kwa mitihani ambayo Mola wangu aliokuwa amenivisha, mitihani ya maradhi, walakin atakashaf ya Rasulullah, lakini nakuomba ewe mtume wa Allah, maumbile yangu mimi yanafichuka, niombee kwa Allah hilo tu, nistirike maumbile yangu. Kuanguka hakuna tatizo, nitasubiri kwa maradhi niliyopata, lakini napoanguka ni maumbile yangu Allah awe mwenye kuyastiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam fadaa laha, akamwombea dua. Ona ndugu yangu katika imani, kusubiri kwenye mitihani pale ambapo yanakuwa yametukuta, tunakuwa ni watu wa namna gani? Ni wenye kusubiri au ni watu ambao wenye kumkasirikia Mola wao? Allah subhana alivyotuambia ndani ya Qur'an, innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu kwa Mola wake anakanusha ile neema ambayo Mola wake aliokuwa amemkirimu. Ndugu zangu katika imani, masalafi ridwanullahi alaihim, nikisema salafi na kusudia waja wema waliokuwa wametangulia huko nyuma, Mtume Muhammad na maswahaba na kina maimamu wote waliokwenda kwa mwenendo aliopita nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walivyotafsiri aya hii wakasema, huwa alladhi yaidu almasaib wa yansa ni'amillahi alayhi, yani kanud ni mtu ambaye siku zote zile neema ambazo Mola wake alizokuwa amemkirimu anaziweka pembeni, yeye anahesabu mitihani tu ambayo inampitia yeye. Ahadu min as-salaf kana aqra ras, mtu mmoja alikuwa kichwa chake kina mambaranga, abras badan, mwili wake una ngozi ina maradhi. Lakini sio hivyo tu, Ainaihi, kipofu. Si hivyo tu, wa mashlul yadayhi, ana ukoma kwenye mikono yake, lakini kwa sababu alijua dunia ni ya kupita, si lolote si chochote, anafikiria maisha ya akhera. Wakana yaqul alhamdulillahi alladhi afani mimman ibtuliya bihi kathiru mimman khalaqa wa faddalani tafdila. Anamshukuru Allah kwa neema ambazo Mola wake alizokuwa amemneemesha, na kuliko anasema neema zile Allah kamfadhilisha yeye, kawanyima waliokuwa wengi katika waja wa Allah. Mara bihi rajul, mtu mmoja anamsikia anasema maneno haya, anasema waihak, la wewe una nini wewe? Mimman afak, hebu tuambie wewe una kijambo gani ambalo uliokuwa wewe Allah kakunusurisha nalo? A'ma, kwanza wewe kipofu, abras, akhra ras, mashlul, sifa zote za maradhi katika mwili wa mwanadamu wewe unazo. Hatuambie wewe kitu gani ambacho wewe leo unaweza ukamshukuru Allah kwa hilo. Anaambia waihak, ole wako, mimi sio mjinga. Jaalani lisanan dhakira, Mola wangu amenikirimu akanijalia ulimi uliokuwa sawasawa, wenye kumshukuru Mola wangu, wenye kumdhukuru Mola wangu. Wa qalban shakira, na moyo ambao una tabia ya kumshukuru Mola wangu. Wa ala albadan sabira, vile vile mwili wangu, wa ala albalai sabira, na vile vile mwili wangu kwa yale ambayo Allah amenipa mtihani, nasifika kwa subra ya kumshukuru Allah. Wewe leo ndugu yangu ukaugua jino, mji mzima unajua. Wewe ndugu yangu kwa hali ulizokuwa nazo ukitereka kidogo, mji mzima unajua kwamba fulani sasa hivi ameanza kufilisika. Mshukuru Allah, acha kuwa na mawazo mabaya. Mshukuru Allah kwa neema alizokuwa amekukirimu. Moja ya neema kubwa kakujalia kuwa Muislamu wewe. Yatosha wewe kama Muislamu kuacha kitanda chako, kuamka usiku kumshukuru Allah kwa neema kama hii ambayo haipati mtu kwa ajili ya ujanja wake, fikra zake, mawazo yake, ukubwa wake, in tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sala rajul mahmum hakiman, mtu mmoja mwenye mawazo makali, kijana shabun, anakwenda kumuuliza mmoja katika wanazuoni, anamfuata anamwambia, ayuha alhakim, ewe alim mwanachuoni, ataituka wama li hila mimma ana fihi min alham walhuzn, na kuijia wewe wakati huu angalau uje nipate faraja na wakati mgumu sana mimi, na wakati mgumu, wakati huu ambao ulikuwa mgumu kwangu na mawazo yaliyokuwa makali sana katika hali unaoniona hivi sasa. Yule alim akamtazama kisha akamwambia maneno haya, uridu as'aluka sualain wa uridu ijabatu, kabla hujaniambia ya kwako, mimi nataka nikuulize kwanza ya kwangu mawili. Anaambia isal, uliza. Ajita ila hadhihi dunya ma'a tilka almashakil, hivi wewe haya yanayokufanya leo, mawazo mazito uliokuwa nayo, dhiki uliokuwa nayo, umekuja katika ulimwengu siku Allah anakuleta kupitia kwa mama yako wewe, ile unazaliwa tu, je, umekuja na haya ambayo leo uliokuwa nayo, msongo wa mawazo huu? Anaambia hapana. Anamwambia hal satatruku dunya wa ta'khudhu almashakil, utaondoka siku ya kufa na ile mizigo yote uliokuwa nayo, duka, biashara, kadha, maugomvi, maradhi au kadha wa kadha, yani yale yote yanayokupa tabu wewe leo mpaka kufikia hatua hii, siku malakul mauti anakuja kutoa roho yako, utayabeba uende katika maisha ya kaburini? Anaambia hapana. Anaambia al-amru lam ta'ti bihi wala yadhhaba ma'ak. Wewe unakuwa ni mtu wa namna gani ikiwa wewe jambo hukuja nalo katika ulimwengu wala huondoki nalo katika ulimwengu, yani upate tabu? Al-ajdar an yakuna kullu hadha al-ham fakun saburan ala amri dunya, kuwa na subira katika jambo la dunia. Hii dunia la kupita tu.
Nadhruka ila samaa atwal min nadhrika ila al-ardh. Lakini takwambia macho yako wewe yaelekee kwa Allah mbinguni zaidi kushinda kuelekea katika ardhi hii. Ndio maana dhiki na tabu unaozipata ni kwa sababu wewe unaangalia ya watu. Ibtasim, kuwa na furaha. Farizquka maksum, riziki yako ishaigawanya Allah, kwa uteseke na mawazo haya. Wa qadruka almahsum, na qadari imeshapita kwako wewe kwa Allah. Wa ahwali dunya la yastahiku alhumum baina yadayhi alhayy alqayyum. Hii dunia mwachie Allah, mwachie Allah, kwani uteseke wewe katika hali ya namna hii. Ndugu zangu katika imani, hii ni mifano ambayo inayotufanya mimi na wewe tuwe tuna subra katika maisha haya ya ulimwengu. Najua inauma, najua unapata dhiki kwa mitihani inayokusonga wewe, najua hivyo, mwanadamu tumeumbiwa hivyo, haikuepekani, lakini isbir fa ba'da al-layli hunaka an-nahar. Subiri ndugu yangu katika imani. Kwa nini usubiri? Kwa sababu baada ya usiku, yale yote yanayokufanya unakosa usingizi usiku, jua kwamba mchana patakucha tu. Isbir fa ba'da al-marad hunaka shifa. Najua unapata tabu wewe mwanadamu, yale maradhi uliokuwa nayo, subiri, Allah yupo, lakini tiba, shifa ya kweli anayo Allah. Isbir fa ba'da al-huzni, fa ba'da al-huzni hunaka afrah. Subiri baada ya huzuni uliokuwa nayo leo inayokutesa katika maisha yako, furaha ipo tu. Isbir fa hunaka daima rabbu fi samaa. Subiri, kwani siku zote kuna Allah aliyekuwa mbinguni, Mola wa ulimwengu. Elekea kwa Mola wako, mwambie Allah, fasabrun jamil, subira iliyokuwa njema. Mwambie Allah, ya Rabbi, Allahumma inni asbir, Mola wangu mimi ninasubiri, kama amartani, kama vile ambavyo wewe Mola wangu ulivyoniamrisha nisubiri, mimi nasubiri. Fabashirni bima wa'adtani, basi nipe bishara njema kwa ahadi ambayo wewe ulikuwa umeniahidi kwamba inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Kuwa na subira hiyo ndugu yangu katika imani, kwani uteseke, yatapita tu uliokuwa nayo, ni ya muda mfupi tu, ni muda mfupi tu uliokuwa nayo, yatapita kama mengine ambayo Allah alikuokoa nayo. Kwani Allah subhana anatoa bishara njema kwa waja wake. Qulillahu yunajikum minha wa min kulli karb. Sema ya Muhammad kuambia waja wangu, Allah atawaokoeni katika yale yanayowapeni tabu. Sio hayo tu, hata mengine yatakayokuja, ni Allah peke yake ndiye ambaye atakayetupa faraja. Subiri ndugu yangu katika imani, katika maisha haya ambayo tunaoishi mimi na wewe ndugu yangu katika imani, tunakutana na changamoto nyingi sana. Pengine wewe na mke wako hauko sawa, wewe na wanao, wewe na mali yako, wewe na mwili wako una maradhi, wewe na kadha wa kadha, yani unahitaji msaada wa Allah. Amka usiku, mwombe Allah kama vile waja wema waliokuwa wametangulia walimwomba Allah, Rabbana afrigh alaina sabra, Mola wetu miminie subra katika vifua vyetu. Rabbana afrigh alaina sabra watawaffana muslimin, utufishe tukiwa katika neema hii ya Uislamu. Mwombe Allah, hawezi akakuacha. Najua sisi sote tunapitia katika mitihani iliyokuwa mizito, kila mmoja ana mtihani wake, kila mmoja ana mtihani wake. Lakini fahamu ndugu yangu katika imani, Allah subhana anapokupa mtihani wa aina yoyote, sawa wewe na mke wako, wewe na wazazi wako, wewe na watoto wako, pengine unaangalia watoto wangu kinavyojitahidi, mbona hawakai sawa, mbona mimi na familia yangu hatuko sawa, mbona mimi na marafiki zangu, mimi na ndugu zangu, mimi na jamaa, mali yangu kadha wa kadha. Fahamu kwamba mitihani yote ambayo unaoipata, anta mahbub baina yadayhi subhana, wewe ni kipenzi mbele ya Allah.
Idha raaita Allah azza wa jalla yahbisu anka ad-dunya wa yukthiru alayka ash-shadaid wal balwa fa'lamu annaka azizun indahu wa annaka indahu bimakanin wa annahu yasluku bika tariqi awliyai wa asfiyai. Chukua hayo iwe ni faraja kwako. Ukimwona Allah subhana anakuzuia katika baadhi ya neema za ulimwengu, amekuwekea nafasi fulani, japokuwa unatamani upate mali uwe fulani na fulani, lakini riziki yako ikawa inapatikana kidogo ya kujikimu na maisha yako. Allah kaizuia dunia kwako wewe, lakini sio hivyo tu, wayukthiru alayka ash-shadaid wal balwa, Allah subhana anakukithirishia wewe kila aina ya mtihani. Mara umefiwa, mara mali yako imeungua, mara gari lako limepinduka, mara mwanao kaugua, mara mke wako umeachana naye, mara mume wako, mara kadha wa kadha wa kadha. Ikatokea wayukthiru alayka ash-shadaid wal balwa fa'lamu annaka azizun indahu, jua kwamba wewe ni kipenzi cha thamani kwa Allah subhana, wa annaka indahu bimakani, Allah amekuchagua akusogeze katika sehemu iliyokuwa nzuri kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Wa annahu yasluku bika tariq awliyai wa asfiyai, kwa sababu Allah subhana anakusogeza, anakupa njia ambayo njia ile ile aliyowapitisha mitume na manabii, mitume na manabii. Allah akakuchagua wewe, shukuru kwa Allah, kwani Allah anatuambia ndani ya Qur'an, wasbir lihukmi rabbik fa innaka bi'ayunina, subiri katika hukumu ya Mola wako, fa innaka bi'ayunina, hata wewe uko chini ya macho yetu ya uangalizi wetu. Ndugu yangu, ule mtihani unaoupata wewe, jua kwamba Allah yuko pamoja na wewe. Hii maiyatun khasa, Allah yuko pamoja na wewe. Kila unaokupata, jua Mola wangu yuko pamoja na mimi. Ndugu yangu katika imani, hii mitihani itapita. Ona waja wema waliokuwa wametangulia, kuna mitihani ambayo wewe unaweza ukaipata kushinda mitume wa Allah, kushinda mitume wa Allah mwenyewe. Allah anavyoleta mitihani ni upambanuzi wa kujua nani mkweli nani mrongo. Shukuru sana kwa mitihani hiyo ambayo Allah alikuwa amekupa nayo. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu yangu katika imani, kwa yote ambayo uliokuwa nayo wewe, kwa hali zote za mitihani uliokuwa nayo wewe, mwachie Allah. Allah atakuhukumia wewe, kwa sababu yeye ndio mbora wa utoaji hukumu. Kwa nafasi yoyote, ukiwa umedhulumiwa, mwachie Allah. Ukiwa wewe katika umeonewa, mwachie Allah. Unaumwa, mwachie Allah. Una kadha, mwachie Allah, kwa sababu yeye Allah asema wasbir lihukmi rabbik, subiri kwa hukumu ya Mola wako juu yako wewe. Wasbir hatta yahkum Allah wa huwa khairul hakimin. Tashhadu ya Rabbi, unashuhudia ewe Mola wetu, annana sabarna ma lam nudriku fiha. Ewe Mola wetu, unashuhudia wewe Mola wetu, kipenzi chetu Allah, ya Rabbi tashhad annana sabarna lihukmik ma lam tuhitu bihi khubra. Mola wetu unashuhudia wewe yale tunayoyapitia, tunasubiri lakini hatujui mwisho wake ukoje. Wa ala kulli lahdhat allati lam nudriku fiha ma alhikma almukhfa, tunasubiri katika kila hatua ya mitihani unaotupa wewe Allah, lakini hatujui hekima ambayo unakuwa nayo wewe juu yetu sisi. Tunaamini kwamba Mola wetu wewe uko pamoja na sisi. Fa wallahi annana sabarna fi ashaddi almawaqif allati azzat alaina anfusana amamaha. Mola wetu, ile mitihani unaotupa katika ardhi hii na ulimwengu huu, Allah, tunakuwa na subra ambayo subra ile inatingisha nyoyo zetu. Kuna wakati tutatufanye maamuzi yaliyokuwa magumu, lakini tunaamini kwamba wewe uko pamoja na sisi, macho yako yanatuangalia sisi. Hilo tu linatufanya turudi nyuma, tusiangalie isipokuwa kuwa na subra. Wa hasbuna annaka ma'ana tasma wa tara, tunajua wewe unatosha katika mitihani ambayo wewe ulikuwa umetupa, majaribio haya ambayo wewe unatupitisha, lakini tunaamini kwamba uko pamoja na sisi, unaona na unasikia. Wa annaka lan tad'ana wahdaka, huwezi kutuacha peke yetu, wala tudhi'ana, wala huwezi kutuacha tukapotea. Hii mitihani ni kwa sababu unatupenda. Ndugu zangu katika imani, wa ala kulli ayyam marat alaina bishaqi al-anfus, hata katika yale masiku ambayo yametupitia ni mitihani, sisi tumekuwa wenye kusubiri. Wa fi wada'ik fil amani allati rufi'ta ilaik, hata katika hazina iliyokuwa kwako wewe, ambayo wewe Mola wetu imejaa kwako wewe, kila matumaini na matarajio kwako wewe, ambayo rufi'ta ilaik, sisi tumekuomba wewe, tumeacha usingizi, tumetoka majumbani mwetu, tunakulilia wewe, utusame, utustiri, utupe yale ambayo tunayatamani katika nafsi zetu. Wala nusadifuha, hatukuyapata kwa time tuliokuwa tunaitaka sisi. Yaqina minna bik, tuna yakini kwako wewe, kwa sababu wewe ndio Mola wetu, unazijua nafsi zetu kushinda tunavyozijua nafsi zetu wenyewe. Bi annaka satatina bi ajmal minha, utatupa iliyokuwa mazuri duniani kushinda yale ambayo tunatamani nafsi zetu sisi wenyewe. Fi waqti alladhi takhtar ant fa ni'ma al-mukhtar wa ni'ma al-ikhtiyar. Lakini tunaamini kwamba ule wakati ambao wewe ulikuwa umeuchagua, basi tutayapata yale ambayo wewe umetuchagulia sisi kwa wakati unaotaka, na neema kubwa kuchaguliwa lile tunalotaka sisi, akatuchagulia Allah aliyokuwa bora. Tunakuachia wewe Allah ili wewe utupe yaliyokuwa mazuri katika maisha haya ya ulimwengu, utupe subra. Ndugu zangu katika imani, lakini mmoja katika waja wema anasema, lakini wada'tu yadi fawqa qalbi mi'ati marrat fi layalati madat, kwamba ewe Mola wangu, lakini wada'tu yadi fawqa qalbi fi layali allati madat, nimeweka moyo wangu kwa maumivu yaliyokuwa makali, kwa msongo wa mawazo, kwa msongo wa mawazo nimeona kilichokuwa bora kwangu mimi kuzuia hisia zangu ni kuweka mkono wangu juu ya moyo wangu. Ya Rabbi, ewe Mola wangu, yadaka arham min yadi, mkono wako una huruma, una kheri katika mitihani ambayo ninayoipitia kushinda hata mkono wangu uliokuwa dhaifu. Najishikiza tu, lakini naamini mkono wako umejaa rehma unaoweka katika moyo wangu. Wa lutfuka a'zam min khawfi, hofu yangu haina maana yoyote mbele ya upole wako na huruma zako. Ewe Mola wangu, nipe kilichokuwa bora na unilinde katika subra niliyokuwa nayo. Haya ndio maneno ambayo ya faraja ambayo kila Muislamu anatakiwa asifike nayo. Ndugu yangu katika imani, baadhi ya watu Waislamu neno majaribio kwao yana sura nyingine kabisa katika maisha yao. Anaweza mtu akawa amekirimiwa na Mola wake, lakini bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, pindi anavyoanza kupata mitihani huanza kutoka katika jambo la dini. Lakini muumini wa kweli anapopata mitihani ndio haswa imani na ladha yake inaongezeka baina yake na Mola wake. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqul rabbi akraman. Sifa ya Muislamu wa kweli Ni yule ambaye Mola wake anapokuwa amemkirimu kwa kila aina ya neema, husema Mola wangu amenikirimu. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqul rabbi ahana. Baadhi ya watu ambao Allah akimletea mtihani mdogo tu, maradhi, kafiwa, mambo hayajaenda sawa, kafukuzwa kazini, waliokuwa kazini kwake wanamfokea, wanataka kumuondosha, wakadha, maradhi, yeye na mkewe, yeye na watoto wake, nyumba haina baraka, kadha, tayari rabbi ahani, Mola wangu amenitupa, kaniacha katika njia. Hapo sasa unaona mtu mwingine anatoka anakwenda kwa waganga, anakwenda katika mambo ya shirki, pengine anamtoa katika Uislamu. Lakini muumini wa kweli akipata neema anasema alhamdulillah, akipata mitihani anasubiri kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu.